Baada ya kuweza kushuhudia michezo ya klabu bingwa barani Afrika ambayo ilikuwa inatamatisha hatua ya makundi kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika pamoja na klabu ya shirikisho ambayo ilikuwa inaendelea, na hivi sasa tarehe 3 ndio ilikuwa hitimisho hatua za makundi kwa upande wa klabu bingwa pamoja na shirikisho. Sasa tayari pointi watu wameshajumlisha ambazo kwamba timu fulani na pointi kadhaa na timu fulani na pointi kadhaa. Kwa hivi sasa timu ambayo inaendelea kuongoza kwenye kukusanya pointi nyingi kwa kafu au klabu bora kwa mujibu wa kafu ni klabu ya Al Ahly ambao wao wana pointi nyingi zaidi, na klabu nyingine ni klabu ya Wydad Casablanca pamoja na Mamelodi na timu nyingine. Lakini klabu ya Simba Sports Club nao wamo ndani ya top 5 ya hivi vilabu ambao vina pointi nyingi kwa mujibu wa kafu, na klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambao pia ni klabu kutoka nchini Tanzania nayo ni miongoni mwa klabu ambayo ipo nafasi ya 12, lakini kwenye top 10 haipo. Na hayo yote ni mafanikio ambayo mwekezaji na ambaye anajiita mmiliki wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo, ambayo ni ndoto yake ambayo ilikuwepo tokea kipindi anataka kuwekeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Mohamed Dewji Mo aliweza kuzungumza kwamba anahitaji kuwekeza ndani ya klabu ya Simba na kuifanya klabu ya Simba kuwa miongoni mwa vilabu 5 bora barani Afrika. Na kwa hivi sasa tukiangalia kwa hizi point market, tayari klabu ya Simba wapo ndani ya top 5 ya vilabu ambavyo ni vikubwa barani Afrika. Na maana klabu ya Simba imeweza kufanikiwa kuweza kuwashusha klabu ya Zamalek pamoja na TP Mazembe, zote hizi kwamba kwa hivi sasa akina Raja Casablanca wako chini ya klabu ya Simba Sports Club. Na hii ni ndoto ambayo Mohamed Dewji alikuwa anaitamani kwa muda mrefu. Kwa na endapo klabu ya Simba ataweza kufanya vizuri, kwa sababu wamezidiwa pointi chache tu na Petro de Luanda wakaweza kutinga hatua nusu finali, basi tutegemee huenda tukaja kuishuhudia klabu ya Simba ikiingia ndani ya top 4 kwenye vilabu ambavyo vinafanya vizuri barani Afrika au vilabu bora barani Afrika, tukijumlisha na vilabu ambavyo vipo kwenye shirikisho. Kwa hiyo haya ni mafanikio, na Simba endapo akifanikiwa hata kutinga fainali, maana huenda tukaja kushuhudia kwamba wakawa ni miongoni mwa vilabu vitatu au viwili ambavyo ni vikubwa barani Afrika kwa hivi sasa. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kupongeza juhudi ambazo zinafanywa na wawekezaji kwenye mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu juhudi zao zinafanya mpira wa Tanzania uweze kuonekana kwamba unakuwa zaidi na watu wengi wanafuatilia, kwa sababu wakina GSM pamoja na Mo ni pesa nyingi ambazo wanatumia. Tunasikiliza Mo Dewji kupitia interview ambazo wanazifuata, anazungumza kwa mwaka kwa upande wa Simba yeye anatumia takriban bilioni 10 ambazo sio pesa za kawaida, na kipindi hicho tukikumbuka tulikotoka angalau tulikuwa tunatumia bilioni 1 kwa msimu, lakini kwa hivi sasa timu inatumia bilioni 10 kuweza kuendesha. Na injinia naye ambaye ni rais wa Yanga pia huwa anazungumza kwamba kuendesha klabu wanaendesha kwa hasara kutokana na mashindano mengi, kuna pesa nyingi ambazo wanazitumia. Kwa hiyo story kubwa ni hiyo, tutaka kukuambia kwamba klabu ya Simba Sports Club tayari wao wameshaingia kwenye nafasi 5 bora barani Afrika kupitia pointi ambazo wameweza kukusanya na ambazo zinawafanya kuwa na nafasi ya 5, wakiwashusha vilabu vingi ambavyo ni vikongwe kama Zamalek pamoja na akina TP Mazembe, akina Kaizer Chiefs. Kwa klabu ya Simba wapo nafasi hiyo, na Yanga nao kama endapo watafanya vizuri kwenye hatua ya robo finali, basi tutegemee na wao watakuja kupanda sana kwa kasi, kwa sababu Yanga nao kwa namna wanavyocheza ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinashawishi kwamba wana timu nzuri. Kwa kikubwa tu endelea kutufuatilia sisi the Home of Sports.